Safari ya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 inaendelea kushika kasi huku kinara wa ODM Raila Odinga akionekana kupasha misuli moto. Leo hii pamoja na wanasiasa kutoka Nairobi walihudhuria misa katika kanisa la Katoliki la St. Joachim Soweto, walikonadi sera za BBI na kutafuta uungwaji mkono kabla ya kuandaa msururu wa mikutano ya umma. Katika mikutano yote aliyohudhuria, Raila alimlimbikizia naibu wa rais William Ruto lawama za mapungufu ya serikali ya Jubilee. Kulingana na Raila, Ruto amepunguza kasi ya maendeleo walioahidi wa Kenya kwa kuzipa siasa kipaumbele.
Wao wakati mwingine waliahidi Wakenya mambo mengi zaidi. Mr. Six months. In 6 months' time, we shall give all the children in schools laptops. In 6 months, we shall be able to create 1 million jobs for our youth. Sasa wanasahau mambo haya, wanarudi kusema sasa mambo ya mwananchi mdogo, yule mtu wa mkokoteni, yule mama mboga, yule mtu wa wheelbarrow. Wauliza laptop zilienda wapi?
Msikuje hapa ati mnakuja kukosoa rais, ati mnakuja kumuuliza sijui mambo ya laptop, ati mnakuja kumuuliza sijui mambo ya sera gani. Hapo mahali mmekaa, kaeni polepole.
Naibu wa rais kwa upande wake anadai kuwa handisheki kati ya Raila na rais ndiyo iliyopunguza kasi ya maendeleo nchini.
You cannot come and lecture us about why things have not have happened, why we have not created the 2 million jobs we have promised to create, when you are the one who has brought confusion.
Lakini akizungumza katika eneo la Soweto, Raila alisisitiza kampeni ya Ruto ya Hustler ililenga kuweka tabaka za watu, akishikilia kuwa uhusiano wake na Rais Uhuru Kenyatta ulisalia imara.
Hakuna mtu anataka kuwa mtu wa kusukuma wheelbarrow maisha yake yote, au mkokoteni. Mkokoteni unasukuma kwa sababu hakuna kazi nyingine, sio? Sio unasukuma unataka, eh? Sio unasukuma unataka. Hiyo ni kutusi wewe, sio ni kutusi wewe. Kwa hivyo tunasema ya mambo ya wheelbarrow kwenda naye huko Sugoi.
Haya yanajiri wakati wafuasi wao sasa wanajitayarisha kuwasaidia viongozi wao kushinikiza kauli hizo za kuchukua misimamo mikali.
Ati Ruto amekuja sasa hapa Nairobi, anatuambia ati serikali ya Jubilee imeshindwa na kazi na mwenye atarekebisha ati ni Ruto. Anaweza? Anaweza? Kama wewe ndio ulikuwa the problem, how can you be the solution?
We don't support the deputy president because he's a Kalenjin. We support him because he's a leader who has shown he has the capacity, the ability, the vision, and the focus to lead this country out of the problems that this country suffers from today.
Yule muhuni alikuja hapa juzi, si tumekuja na kifagio, tutafagia yeye moja kwa moja.
Mimi nataka kumwambia Raila Odinga kwa macho, nataka nimwambie kwa macho, you cannot be in government and opposition at the same time.
President Uhuru should dissolve the government as constituted presently. He should dissolve the cabinet, because that cabinet has got elements of those who are reading from a different script.
Aidha, wandani wa Raila Odinga sasa wanamtaka kuingia katika maeneo aliyopata uungwaji mkono mkubwa katika uchaguzi wa mwaka 2017, huku akiwa na nia ya kuwania urais katika kinyang'anyiro cha mwaka 2022. Kennedy Mureithi, NTV katika eneo la Soweto, kaunti ya Nairobi.